Faida 7 za kuwa na uvumilivu maishani. Faida 7 za kuwa na uvumilivu maishani. Hiyo ndio mada kuu ya leo ambayo tunaenda kuiangalia hapa Norbypol TV. Kwa ni kuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza faida 7 hizi za kuweza kuwa na uvumilivu maishani. Maishani huwa kuna milima na mabonde, vile vile kuna kipindi cha raha na kipindi cha shida. Lakini kipindi cha shida au kipindi cha changamoto, basi hali ya uvumilivu huwa inahitajika sana tena sana. Watu wengi wameingia katika matatizo makubwa ni kwa sababu tu wamekosa ile hali ya kuwa wavumilivu katika kipindi cha changamoto au kipindi cha shida. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanaingia katika matatizo makubwa zaidi kuliko yale ya mwanzo. Kwa hiyo hali ya kuwa mvumilivu, au kuwa na hali ya uvumilivu katika maisha ni jambo la msingi sana, kwa sababu itakusaidia kufanya vitu vingi ambavyo leo hii ndivyo ambavyo naenda kuvizungumza, faida 7 za kuwa na uvumilivu maishani. Kwa hiyo nikuombe sana sana ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kugusa button na subscribe hapo chini ili uweze kupata vitu mbalimbali ambavyo vinatoka kupitia Norbypol TV. Tuanze mada yetu, faida 7 za kuwa na uvumilivu maishani. Na faida ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kuwa na uvumilivu, ukiwa na uvumilivu maishani, ukuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Wahenga wanasema kwamba subira yavuta heri, na ndani ya uvumilivu kuna kitu kinachoitwa subira. Kwa hiyo unapokuwa mvumilivu, inakuwezesha kufanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Watu wengi ambao wanakurupuka kufanya jambo kwa sababu tu wamepitia changamoto fulani, wanafanya kitu fulani, baada tu kupitia changamoto ile wanajikuta kwamba wanaingia katika matatizo makubwa kuliko yale ya mwanzo. Lakini inahitajika uvumilivu kwanza kabla hujafanya maamuzi mengine baada ya ile changamoto uliyopitia. Labda tuchukulie mfano, wewe upo katika mahusiano na mpenzi wako labda, afu mkaja mkaachana. Baada ya kuachana kuna watu ambao wanakuwaga wanachukua maamuzi ya kuingia katika mahusiano hapo hapo tu baada ya kuachana. Huyu mtu anaweza kaingia katika matatizo makubwa kuliko yale ya mwanzo. Kama atapata mvulana au atapata msichana, anaweza kapata msichana au mvulana ambaye ni muongo kuliko yule wa mwanzo, au anaweza kapata mtu ambaye anaenda kumlaghai kuliko yule wa mwanzo, kwa sababu hakuwa na uvumilivu, hakuchukua muda kufikiri au kutafakari nini cha kufanya, amekurupuka, ameingia katika upande wa mahusiano kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni lazima kwanza unapofanya jambo basi kuwa na ile hali ya uvumilivu. Vumilia kwanza, tafakari kufanya kitu fulani kabla hujaanza maisha mengine. Changamoto na shida unazozipitia ni lazima kuwe na hali ya uvumilivu ili uweze kuzitatua. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya kwanza inakuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Kwa unapotafakari, unapokuwa na ile uvumilivu na hali ya uvumilivu, mwisho wa siku unaweza kufanya maamuzi sahihi kwenye jambo ambalo unataka kulifanya. Hiyo ni faida ya kwanza. Na faida ya pili, hukuwezesha kufika malengo. Safari ya malengo ni safari ambayo inakuwa na changamoto nyingi sana, inakuwa na vikwazo vingi sana. Yaani mpaka unapofikia katika malengo yako, basi umepita vikwazo vingi na umepita changamoto nyingi sana. Sasa ukishindwa kuwa na hali ya uvumilivu, automatically hauwezi kufikia malengo yako, kwa sababu utakata tamaa na utashindwa kufika kule ambako unataka kufika. Vivyo hivyo kwenye biashara, unapokuwa na biashara yako, unapoanza biashara basi kunakuwa na changamoto nyingi sana. Sometimes wateja hakuna, sometimes kuna hasara za hapa na pale. Kwa hiyo ukishindwa kuwa na uvumilivu basi biashara yako itakufa. Kwa hiyo ili uweze kufikia malengo yako basi uvumilivu unahitajika. Lazima uvipite vile vikwazo ambavyo vinajitokeza, zile changamoto ambazo zinajitokeza ili kuweza kufikia katika malengo yako. Utapitaje vikwazo hivyo, utapitaje changamoto hizo? Ni kutokana na kuwa na hali ya uvumilivu. Watu wengi ambao wamefanikiwa leo hii, watu ambao wana mafanikio makubwa, wakikwambia vitu, sehemu walizopitia, changamoto walizopitia, kama wasingekuwa na uvumilivu basi leo hii wasingekuwa hapo walipo. Kwa hiyo wewe unaangalia video hii, inawezekana kuna malengo ambayo umeyapanga au labda kuna biashara ambayo unaifanya na unakutana na vikwazo vikubwa sana, unakutana na changamoto nyingi sana. Labda nikwambie kitu kimoja, uvumilivu ndiyo solution ambayo itakufanya uweze kufikia katika malengo yako. Kwa hiyo vumilia hapo ulipo, vumilia changamoto ambazo unakutana nazo. Hizo changamoto ndizo zinazokupeleka katika mafanikio yako. Basi hii ni faida ya pili. Lazima itakuwezesha kufikisha au kufikia malengo yako. Na faida ya tatu, ukuwezesha kufikia muda sahihi. Tunasema kwamba kitu sahihi au muda sahihi mara nyingi ndio ambao unatakiwa ufanye jambo fulani. Kwa kila jambo huwa kumbe lina wakati wake na na muda sahihi. Inawezekana labda ulikuwa unataka ufanye kitu fulani leo hii, lakini sio muda wake. Lazima iko kitu kitakukosti na mwisho siku unaweza ukasikitika kwamba kwa nini nilifanya kile kitu. Labda tuchukulie mfano ya wanafunzi ambao labda hawa ni sasa ni wasichana mashuleni. Mara nyingi wanaingia katika mahusiano, mwisho siku wanapata ujauzito wakiwa bado wadogo mashuleni. Mwisho siku wanasikitika kwa nini walipata ujauzito wakiwa bado wanasoma. Wanapoteza malengo yao, wanapoteza future yao, ni kwa sababu walifanya jambo katika wakati ambao sio sahihi. Walishindwa kuvumilia miaka 3 au 4 ambayo wangemaliza elimu yao, au miaka 6 wangemaliza elimu yao, wangeingia katika hizo purukushani labda za mahusiano na kupata watoto. Lakini mwisho siku wanaingia katika mahusiano na kupata ujauzito, wanakatisha masomo yao ambao ndio kitu muhimu au kitu sahihi katika maisha yao. Kwa unajikuta kwamba wanapoteza malengo yao, wanapoteza future yao kwa sababu tu wamefanya jambo katika wakati ambao sio sahihi. Kwa uvumilivu utakuwezesha kufanya au kufika muda sahihi, yani kuwezesha kufika muda sahihi kwamba huu muda sahihi wa kufanya jambo fulani, huu muda sahihi ndio kufanya kitu fulani. Kwa ukiwa na uvumilivu utafanya kitu katika muda sahihi, lakini kama huna uvumilivu ndipo unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho sio muda wake. Mwisho siku unakuja kupata matatizo, au unaweza ukawa unaanza kujilaumu kwa nini nilifanya kitu kile. Ninge inakuja baada ya kufanya kitu fulani, unakuwa ni mtu wa majuto. Na faida ya nne, kufundisha upande wa pili wa maisha. Maisha una pande mbili kama vile sarafu tunavyoiona upande huku na upande huku, basi maisha napo yako hivyo hivyo, kuna upande wa raha na upande wa shida. Kwa hiyo unapokuwa na hali ya uvumilivu, basi inakufundisha sana ule upande wa shida, upande wa changamoto. Kuna vitu ambavyo unakuwa unajifunza kwenye ule upande kwamba kumbe kila siku sio tu unaweza ukapata, kuna siku unaweza ukakosa. Kumbe sio kila siku unaweza ukawa unapata vitu fulani labda kama ni chakula, kumbe siku nyingine unaweza ukakosa. Kwa kuna changamoto fulani ambazo unazipitia kwenye upande wa pili, kwa kukuwezesha au kufundisha ule upande wa pili wa maisha. Kwa watu wengi ambao hawajapitia hali ya upande wa pili wa maisha, ambao upande wa shida, mara nyingi hawana uvumilivu na vile vile hawajui jinsi gani ya kuendo changamoto. Kwa hiyo mwisho siku huyu mtu ambaye amepitia upande wa pili wa maisha ana uwezo wa kujifunza kitu fulani na jinsi gani ya kutatua changamoto wanapokutana nazo, kwa sababu tayari anaingia katika ile hali ya kuwa na uvumilivu maishani. Hiyo ni faida ya saba, kufundisha upande wa pili wa maisha. Na faida ya tano, hukujengea ushuhuda. Hakuna ushuhuda mzuri kama ushuhuda ambao umepitia pande mbili zote za maisha, yani upande wa raha na upande wa shida. Kuna kuwa na ushuhuda ambao ukimhadisia mtu au mtu akiusikiliza baadaye anakuwa na ile hali ya kusisimka na kujiona kwamba na kuona kwamba anahamasika kupitia ushuhuda wako. Unajua yule mtu ambaye amepitia changamoto kwa muda mrefu alafu baadaye akaja akaingia kwenye upande wa raha sasa, akitoa ushuhuda lazima atakupa hamasa kubwa sana, kwa sababu unaona kabisa alikutana na changamoto nyingi katika upande wa shida, lakini hakukata tamaa, alivumilia, mwisho wa siku akaweza kufanikiwa, akaweza kufika kule ambako anataka kufika. Kwa hiyo anakumotivate wewe au unamotivate mtu mwingine kuona kwamba kumbe kuna ile haja ya kuwa na uvumilivu unaopita katika changamoto. Kwa hii hukujengea ushuhuda mzuri sana. Hiyo ni faida ya tano ya kuwa na uvumilivu maishani. Na faida ya sita, hukuwezesha kupata watu au vitu sahihi. Vitu au watu sahihi wapo katika muda, wamefungwa katika muda. Kwa kuna wakati ambao unaweza kuona kwamba labda unataka upate kitu fulani lakini sio muda wake. Kuna watu ambao wanaweza wakaja katika maisha yako lakini sio unatamani waje katika maisha yako lakini sio muda wake. Kuna muda ambao utafika kutokana na uvumilivu wako ambao utakaofanya, watakuja katika maisha yako. Watakuja katika maisha yako ambayo wewe unatamani sawaje. Vitu ambavyo ulikuwa unavitamani, unatamani vije lakini haviji kwa sababu havijafika muda wake. Kwa hiyo kuna watu ambao hawana kazi leo hii, hawana maisha mazuri, hawana gari, hawana nyumba, hawapati vitu vya msingi, lakini wanavumilia kwa sababu kuna kipindi ambacho watakutana nacho, ni ambao ni muda sahihi sasa wa kupata kazi, muda sahihi wa kupata ajira, muda sahihi wa kupata maisha mazuri, kupata gari na vitu vingine vyote ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo kumbe kuna kitu ambacho kinaitwa uvumilivu kuleta kitu fulani katika muda sahihi. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuwapata, vitu ambavyo wanataka kuvipata vipo katika muda vimefungwa. Kwa kuna muda sahihi utafika, kupitia uvumilivu wako unaweza kupata hivyo vitu ambavyo unavihitaji. Kwa kuwezesha kupata watu au vitu sahihi katika muda fulani. Na faida ya saba na ya mwisho, kufanya jirani au rafiki mwema. Unapokuwa na unaishi na jirani ambaye mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye Fanya ugomvi na wewe, anakutafutia matatizo leo na kesho. Ukimjibu baya kwa baya, wewe utaonekana ni mtu ambaye hautaweza kuishi nao kwanza, na vile utaonekana wewe vile ni mgomvi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una hali ya uvumilivu, unavumilia matatizo yao, unavumilia shida zao, naamini kabisa kwanza unaweza ukabadilisha maisha yao, unaweza ukabadilisha fikra zao, wakaona kwamba kumbe nakosea, kwa nini yeye anijibu baya kwa baya? Kwa sababu tu unaweza kuwa ni mtu ambaye unavumilia. Vile vile itakusaidia kuishi na watu wengi wa design hii, kwa sababu una hali ya uvumilivu na utakuwa unajibu yale mambo yake kwa busara na hekima. Kwa uvumilivu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ya leo. Nikuombe basi wewe ambaye unaangalia video hii, kama ulikuwa hauna hali ya uvumilivu, hebu badilika kuwa ni mtu ambaye unakuwa na ile hali ya uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ni jambo la msingi sana ambalo linaweza kukusaidia vitu vingi sana, kutimiza malengo yako, kupata vitu vya msingi. Wewe upo katika changamoto nyingi leo hii naamini, lakini isikufanye ukate tamaa, hebu vumilia. Kuna wakati hizo changamoto zitaisha na zinaweza zikaja kuwa baraka sana katika maisha yako. Basi mimi nikuombe ulike video hii, comment na ushare kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza faida 7 za kuwa na uvumilivu.